Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mwandishi wa habari Eric Kabendera kulipa fidia na faini ya shilingi milioni 273.2 baada ya kukiri makosa ya kukwepa kulipa kodi na utakatishaji fedha, ambapo amefanikiwa kulipa faini ya shilingi milioni 100,250,000 na kuachiwa huru. Mwanahabari wetu Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Akitoa hukumu mahakamani hapo, hakimu mkazi mkuu Janet Mtega, baada ya upande wa mashtaka kusoma hati mpya mashtaka ilikuwa na mashtaka mawili la kukwepa kodi na utakatishaji fedha na kufuta shtaka la kwanza la kujihusisha na genge la uhalifu. Hakimu mkazi mkuu Janet Mtega amesema baada ya kukiri kosa na kuzingatia upande wa mashtaka na utetezi kuwa ni mara ya kwanza na hana taarifa ya utendaji kosa, mahakama hiyo imemhukumu kulipa faini ya shilingi 250,000 kwa kosa la kutolipa kodi au kwenda jela kwa miezi mitatu pamoja na fidia ya shilingi milioni 173. Hakimu Mtega amesema katika kosa la pili la utakatishaji fedha, mahakama imemhukumu kulipa shilingi milioni 100, ambapo kwa makosa yote mawili kila moja linajitegemea. Kufuatia hukumu hiyo mahakamani hapo, mshtakiwa huyo ambaye ni mwandishi wa habari Eric Kabendera alifanikiwa kulipa katika akaunti ya serikali shilingi milioni 100,250,000 na kuachiwa huru, ambapo sasa atatakiwa kulipa kila mwezi shilingi milioni 29 kwa kipindi cha miezi 6, ikiwa ni fidia ya shilingi milioni 173.
Maisha yangu. Lakini pia napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kama wote tunavyofahamu, nilimpoteza mama yangu mzazi wakati nikiwa jela, na bahati mbaya ndugu zangu wa karibu hawakuweza kuwa na fedha za kushughulikia msiba. Taarifa nilizopata ni kwamba kuna watu wa Tanzania wa kawaida ambao kuna watu walichanga shilingi 200, shilingi 500 kwa upendo wangu na kuhakikisha mama analazwa mahala pema. Kwa hiyo napenda kuambia wale wote walioshiriki kwa kusimama na familia kwenda kuisalimia familia waliosafiri kwenda kwenye mazishi, napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana.
Ruhusu kukatia rufaa, lakini kimsingi kwa sababu ni matokeo ya mchakato wa makubaliano, huwezi ukakatia rufaa na nyaraka zote zimeshasainiwa, zimekubalika. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo naweza nikalieleza.